Anayechipuza basi katika maswala ama anayechipuka katika maswala ya uandishi. Nazungumza kuhusu Joakim, ananieleza kwamba anaitwa Muchesia. Kidogo tu tumfahamu na vile vile najua atakufunza mengi zaidi mtazamaji. Ana changamoto naam za kimaumbile, lakini changamoto hizo hazijomtisha basi ikija katika maswala ya uandishi. Karibu zaidi Bwana Joakim, uweze kumsabai mtazamaji, umweleze kidogo Joakim Muchesia ni nani?
Mimi naitwa Joakim Muchesia. Nimezaliwa kule Kakamega County, mahali panaitwa Shinyalu Shagungu. Huko ndiko nyumbani kwetu nilikozaliwa. Joakim Muchesia ni kijana aliyezaliwa miaka 27 imepita, na baada ya kuzaliwa alienda shule ya msingi akasoma vizuri, akajiunga na shule ya upili, hatimaye akajiunga na chuo kikuu cha Kisii kule Kericho. Lakini baada ya yani, wakati nilipokuwa nikiendelea na shughuli zangu za masomo hapa na pale, nilikuja nikapata matatizo mengi ambayo yalikuja yakachangia hali yangu naona kwamba siwezi nikaona kwa sasa hivi. Mwaka wangu wa nne nikiwa chuo kikuu nilikuwa nasoma habari na mawasiliano. Niliweza kuita wazazi wangu shuleni kuja kunitembelea ndiposa nifanye mtihani wangu wa mwisho, ila wakati wakiondoka kwenda kutafuta chamcha walipatana na ajali barabarani, babangu, mama na dadangu mdogo wakaaga dunia. Baadaye sasa, kwa sababu ya hali hiyo na mtihani huwezi ahirisha msongesho mbele, ilibidi nijipange vizuri, nimalize mtihani wangu kwanza, ndio tuende tushughulikie mambo na msiba kule nyumbani kwetu Kakamega. Sasa baada ya kumaliza mtihani najiandaa kwenda nyumbani. Nilikuwa salama salimini, mimi naona kila kitu nafanya vizuri, nimemaliza mtihani wangu nikiwa vizuri. Ila nilipofika njiani nikienda kwetu, niliona nyota katika jicho langu la kushoto ambayo haingeweza kunizuia kuona chochote. Lakini baada ya muda niliona kizunguzungu na hatimaye singeweza kuona kabisa. Hivyo ndio maisha yangu yalikuja yakachukua mkondo mpya wa maisha, na sasa hadi sasa hivi siwezi nikaona tena. Naam.
Barabarani ukaona nyota na pengine likawa tatizo ambalo unasema kwamba limekuathiri hadi leo.
Limeniathiri mpaka sasa hivi.
Safari yako ya uandishi na pengine licha ya kupitia changamoto hiyo, ulianza uandishi lini haswa?
Sasa mimi nikiwa shuleni uandishi haikuwa taaluma yangu. Nilikuwa nasomea mambo na habari na mawasiliano. Lakini sasa vile nilifika mahali nikaona kwamba sina cha kufanya tena, nimekaa idle na nahitaji kitu cha kufanya maishani mwangu, ndio nikajiweka kwa suala la uandishi wa vitabu ili linisaidie kukidhi mahitaji yangu pamoja na ya ndugu zangu wadogo. Naam, sasa nilianza mwaka 2020.
2020 wakati ulikuwa umetamatisha masomo ya chuo kikuu?
Naam, nilikuwa nishatamatisha. Nilitamatisha masomo yangu mwaka 2019. Naam.
Kwa hivyo safari ya uandishi ukiwa kwenye hali hii, pengine unaweza tusimulia kidogo imekuwaje hiyo safari?
Ni safari ngumu ambayo si rahisi hata kidogo, manake mimi unavyoniona sasa siwezi nikaona chochote wala siwezi nikafanya chochote. Lazima nikuwe na mtu karibu yangu nimuelekeze kile ambacho nahitaji. Sasa kuandika huwa nilikuwa natumia dadangu mdogo, namuelekeza nataka kufanya kitu fulani hivi na hivi chenye nitaka. Sasa kazi yake ni kuandika chenye mimi nasema. Hapo hivyo ndivyo nilivyoanza kuandika vitabu. Naam.
Hadi kufikia sasa umeandika vitabu vingapi hivi? Na
Nitasema ni viwili, ila kimoja sijamalizia bado. Chenye nimeandika niki cha Kiswahili kinaitwa Utazoleka. Utazoleka ni kitabu ambacho kinahusu siasa, ni kimeandikwa kwa muundo wa tamthilia, kinahusu siasa ambazo zinaendelea katika nchi mingi za Kiafrika, ambapo utapata kwamba viongozi wengi hutumia nafasi walionayo kuadhiri ama kuwadanganya wananchi kwamba mambo mazuri ama kuahidi vitu vizuri, lakini baadaye wakati wanapata fursa ya kuongoza mambo yanakuwa kangaja ambayo hakutarajiwa na wananchi. Halafu hatimaye wananchi wanabaki wanalaumiana na kulalamika. Kuongezea hapo hivi kitabu wakati nikiandika ilikuwa like kwamba na profesa natabiri kile ambacho kinakuja kufanyika mbeleni, kwa sababu nilitabiri kwamba mwanamke siku moja atakuja kuendesha nchi moja kati ya nchi za Afrika na uongozi wa mwanamke huenda ukawa mzuri. Nashukuru maana baada ya kuandika kile kitabu, baada ya muda mfupi nikapata kwamba mwanamke mmoja katika nchi moja ya Afrika aliweza akawa kiongozi na uongozi wake ni mzuri.
Naam.
Unamtabiria Martha Karua vile vile Kenya vipi? Pengine
Nashukuru iwapo itakuwa hivyo nitashukuru pia.
pengine
Manake sisi walala hoi tunatafuta mtu mwenye atatusaidia.
Unachomaanisha ni serikali ya sasa itusaidii bottom up namna gani wewe?
Sitasema itusaidii, lakini si kwa kiwango kile ambacho tunahitaji. Maanake ukiangalia sasa hivi wengi tunalia, tunahitaji mtu akushika mkono, lakini bado hatujafaulu.
Naam. Naam.
Naam.
Pengine changamoto mbalimbali unazopitia kwa sasa kwenye uandishi wako.
Changamoto tunazopitia sasa hivi ni kwamba ukiniangalia vile nishakwambia mara ya kwanza kwamba mimi sina uwezo wa kuona hata kidogo. Wakati nikipoteza uwezo wa kuona sijaienda ile shule ya macho ama inaitwa Braille School, ili iwapo nitaienda hiyo shule itanisaidia katika kuendeleza shughuli zangu za kila siku. Lakini sasa hivi natembea kwa kiza na siwezi nikafanya chochote. Sasa nahitaji tu mtu ama muhisani ama mfadhili akanisaidia nikafanya namna gani, nikaenda nikajiunga na ile shule ili mwenyewe niendeleze shughuli zangu za kimaisha, nisaidie jamii yangu. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, wakati una uwezo fulani, labda nisema kuona ama kutembea, kuna watu wengi wana kudharau, wanakuona kama haufai, wanakupagua, unaona?
Naam.
Wakati unadharauliwa hivyo, wewe mwenyewe unakata tamaa. Na ukishakata tamaa hivyo, unapata kwamba maisha hayasongi mbele. Kwa sababu mtu kama mimi lazima nikifika mahali nione mtu ananichukulia vema, ndio nitakuwa na bidii ya kufanya kitu fulani. Lakini wakati unanidunisha sasa, naona kama sina muhimu machoni pako.
Kwa hivyo pengine changamoto hii imekukumba zaidi kwamba katika harakati zako za uandishi wanakudunisha eti kwa sababu pengine una changamoto za kuona.
Nitasema hivyo kwa sababu kule nilikozaliwa mimi mwenyewe, watu watambui kwamba mimi ni mwandishi ama najifunza uandishi.
Naam.
Hakuna mwenye, kwa sababu gani hawakai karibu na mimi. Kwetu huko nyumbani kabisa kukalika, hata mimi nakaa mbali karibu na watu wa kwetu, ndio kama ni msaada ama ni njia ya kutafuta usaidizi, mtu mwingine anisaidia, lakini watu wa kwetu hawana haja kabisa. Kuna ile kudharau, kukudharau, alafu anakutenga, alafu anaongea vitu ambavyo havifai negative kukuhusu, unaona? Ambapo sasa mimi nikasikia vitu kama hizo, huwa inaniadhiri sana. Naam.
Na pengine kutamatisha tamatisha, kabla sijakupa muda, pengine uzungumze na yeyote yule ambao unahisi kwamba ana uwezo mkubwa wa kukufikia na kukusaidia. Kuna watu wengi ambao wana changamoto mbalimbali za kimaumbile na wametumia changamoto hizo za kimaumbile kuwa chanzo sasa cha kutofanya chochote. Pengine zungumza na wale watu ambao changamoto hizi zimewaathiri, hawafanyi chochote kwa sasa eti kwa sababu wana hizi changamoto.
Shukran. Mimi nitasema hivi kwa mwenzangu ambao ananisikiza, labda uko na ulemavu aina yote, labda ni wa macho ama miguu. Wazungu hawakukosea waliposema kwamba disability is not inability. Kwamba iwapo utajikuta siku moja uko na changamoto fulani, tumia hiyo changamoto ikusaidie kutafuta alternative way ya kusurvive katika maisha yako. Manake ukaishi dunia ombaomba, utaombaomba mpaka milele na hakuna kitu utasaidia ama utafaidi mtu yote hii dunia. Muhimu, tumia kama uko na ulemavu tuseme wa miguu, unaweza ukafanya vitu mingi sana dunia, unaweza ukalima ukafanya vitu zingine. Uko na ulemavu wa macho, still unaweza ukaandika, unaweza ukaimba, unaweza ukafanya vitu mingi zenye zinasaidia watu wengine. Sasa mimi nitawaombeni tu jamani, kama una changamoto jitume jamani, usikae pale, manake riziki itakupata pale ambapo umeketi. Lazima ujitume ukaitafute. Naam.
Jitume ujitafutie, ndio swala ambalo anazungumza Bwana Joakim akizungumza hapa nasi.
Naam.
Pengine kutamatisha tamatisha,
Naam, naam.
kuna wengi ambao wanauliza kwamba watakufikiaje na pengine mbinu zipi ambazo wataweza vile vile kukusaidia, usaidizi upi ambao ukiupata basi utakufaa zaidi kuendeleza shughuli za uandishi.
Kwa sasa hivi vile jinsi nilivyokueleza mwanzoni kwamba kwetu mimi ni kifungua mimba na sina wazazi, na mimi ndio mzazi kwa ndugu zangu 9 ambao wananifuata. Mimi kweli nikabahatika nikasoma hadi chuo kikuu, lakini wale wengine wote ni wadogo na bado hawajaweza kuwa na uwezo. Sasa mimi natamani tu nikapata uwezo wa mtu kunisaidia ama watu kunisaidia, nikaendelea kuchapisha vitabu zangu wakati naendelea kuandika, ili nikapata hela za kusaidia kuwasomesha wale wadogo. Ndio, kwa sababu mimi niko na ulemavu, najua watanisaidia siku moja nami nitazidi kuwasaidia. Sasa ningetamani yeyote ambaye ana uwezo wa kunisaidia, saidia vile naweza nikachapisha vitabu zangu, ama akanisaidia vile naweza nikajiunga na shule ya walemavu wa macho, ili nikiwa hivyo mwenyewe naweza nikatembea, mwenyewe nikaweza kufanya kila kitu bila usaidizi wa mtu karibu. Naam.
Mbinu zipi, nambari zako za simu ama pengine mbinu atakazotumia mtu kukufikia ikiwa na usaidizi huo?
Iwapo kuna yeyote ambaye ako na moyo wa kunisaidia, kwa sababu mimi bado ni kama mtoto wenu, kama nyinyi ni wazazi wangu na ndugu zangu, iwapo unaweza kunisaidia, nambari yangu ya simu ni 072767.
7786. Nairejelea kwa Kiswahili 0727677786. Naam.
Asante sana Bwana Joakim kwa kuweza basi kutenga muda wako. Najua umewafaa wengi tu ambao walikuwa nadhani kwamba changamoto za kimaumbile ndo changamoto za kimaisha, kwamba ukiwa katika hali hiyo hauwezi fanya chochote. Najua kutoka hapa kama basi yeyote ni mwandishi ama na talanta yoyote ile anaweza kuiangazia na mwisho wa siku iweze kumfaa zaidi. Tukutakia kila laheri wakati ambapo unaendeleza shughuli za uandishi, Bwana Joakim.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana sana. Asante.
Ni Bwana Joakim Muchesia kama sijakosea, amekueleza mengi mtazamaji, maswala mbalimbali ya uandishi. Ndio mwandishi chipukizi huyo ambaye anapata nafasi ya kuzungumza nawe na kukufahamisha mengi. Tunakwenda mapumzikoni tena japo kwa muda mchache tu, tukirejea tutakuwa tukitamatisha kipindi hiki, itakuwa ni awamu ya tatu, lakini kwa sasa mapumzikoni mtazamaji.